Hii 200 mm iko wapi?
Sawa sawa. Sasa hii ni issue zaidi ya BOQ ambayo ni
Alafu hiyo high galvanized chain wire mesh 1.8 to 5.
1.5.
Hiyo ni mesh. Sijui neno mesh unalifahamu?
Lakini
Eh, nalifahamu.
Inakuwa inamaanisha nini?
ni zile chain link za kawaida, zile senyenge.
Ni zile chain link ambazo mara nyingi kama senyenge fulani hivi, au wengine tunatumia labda kwenye BRC wakati wa ujenzi chini.
Tukisema mesh tunamaanisha nini?
Wire mesh.
Labda inaweza, sifahamu ukisema hivyo. Ila najua
Mesh si matundu.
Mesh na box box box
ndio.
Sasa huku kuna box hapa.
zile.
Hamna.
Lakini tulishawahi ku discuss tukasema tusiweke zile senyenge za kawaida kwa sababu nani ng'ombe
So senyenge ya kawaida, hii ndo senyenge ya kawaida. Na hii kwa mimi hata hai, yani imekimbiana kabisa na animal welfare.
tule
Wewe fikiria ng'ombe akisukumwa hapo si anaenda kutoboa ngozi.
Hiyo ndo Mheshimiwa Naibu Waziri, labda niseme kitu kimoja. Yaani hii meshi ambayo umeiona hapa tumeiweka. Unajua muda mwingine katika masuala haya
Hii sio mesh kwanza.
Eh, huo ni waya ni
basi chain, barbed wire.
Babu. Mm.
Haya, hii ambayo iko hapa tunaitumia. Muda mwingine katika masuala ya ujenzi inaweza ikawa design kuna kitu fulani. Ila mnapokuja kwenye site, na ndio maana mwisho wa siku kuna as per built drawing. Maana yake as per built drawing ni mchoro, inawezekana iko tofauti na kile ambacho kilikuwa kimechorwa mwanzo. Kwa hiyo mnapokuja site, unapoanza ujenzi, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinabadilika. Lakini sio vinabadilika kwa matakwa ya mtu. Maana yake ni kitu mnakuwa mnakutana hizi team, client, contractor pamoja na consultancy. Huu waya ambao unauona tuko nao hapa, kama alivyosema PM, mwanzo kwenye mchoro unaonekana kuna waya huu. Lakini baada ya kukaa sisi, sio tu sisi ZBA na client, kwamba tulisema tuweke waya huu ambao mnyama atapokuwa anakuja utakuwa na mchomo.
Client gani mliokaa naye na client ndo sisi?
Ndio ilikuwa hujafika wewe mheshimiwa kwenye kikao hicho.
Mimi sijafika.
Ah, mkurugenzi huyo hapo.
Nashukuru mimi sijafika. Mkurugenzi alikuwepo, katibu
Mm.
Na resolution ziko wapi?
mkuu alikuwepo,
Kwa sababu kama kuna resolution hizo,
mtu wa manunuzi ndo huyu.
Maana mimi naona kikao cha mwisho tulokaa katibu mkuu alikuwepo, au sio? Tulikuja tukakaa hapa
Hizo resolution zilizoamua hizo ziko wapi? Kwa sababu kama ni maamuzi ya vikao yanakuwa kuna na minutes.
Mbuzi yanaandikwa kwenye kinini,
Hasa yanabadilisha yana involve changes.
Ehe, yanayo
Hayo yanatakiwa
Na hii sio change ndogo, ni kubwa.
Ndio.
yatolewe kwa maandishi ya.
Ndio, na niseme kitu labda waheshimiwa, ni kwamba sisi hatujiamulii tu. Huu waya tunaoona hapa umeletwa ofisini mule, tulikuwa upande wa contractor, upande wa client, pamoja pande zote tatu, na sisi huo tumeupitisha pande zote tatu.
Mimi sikubaliani na maelezo yako.
nani alikuwepo nani?
Nishasahau kwa sababu ni muda kidogo, tumepitisha mle ofisini.
Kiufupi, hili ZBA sisi hatukubaliani na maelezo yenu kabisa.
Sawa.
Sisi tunachotaka kukiona ni hichi.
Na yani references tulitumia kule tukasema tunataka hizi zenye vinini ng'ombe ndo yani kwa ushauri kwa ng'ombe.
Tusitake reference, sisi tunataka ambacho, kwa sababu tulipoenda kutengeneza hii
Reference.
Na hii miezi 3 tu zishafanya kutushauza zote.
document tulifata mchoro huu
Si tunaanza kule wapi machinjioni Mwanda.
na ukapata approval
Sasa hivi hata alama hamna.
huu.
Hamna nini
Hili katibu mkuu, mimi sikubaliani nalo kabisa. Tuende kwa mujibu wa mchoro ulivyo.
Kuna maandiko yote mtakubaliana?
Hayapo,
Minutes zipo, kwa sababu tukifanya kikao sio kwamba labda tunafanya tu kwamba tunakutana tunafanya minutes zinakuwa zipo.
hakuna maandishi. Mkurugenzi yupo, hajabadilika. Mimi nilikuwa sipo, sawa.
Wa kuidhinisha change hizo kwenye maandiko.
Labda samahani Mheshimiwa Waziri, labda kwa mujibu wa maelezo anavyosema ni kwamba kabla hizi waya kutumika, japokuwa rekodi hakuna, wanasema kwamba walikaa wakapitisha zifanyike hizi, japokuwa hizo document hazipo. Sasa nadhani tuangalie vitu viwili, kama zipo hizo document zifanywe tena pia mabadiliko tena.
Yaani vyovyote iwavyo. Hivi wewe nikuulize, ingekuwa ng'ombe wako ungemweka humu? Si ng'ombe, wewe binadamu unaweza kuegemea hiyo haya?
namfahamu jamani,
Sasa je, mnyama ambaye anasukumana na wenzake ataishi vipi humu?
na by then mradi jamani utakuja kukaguliwa huo. Mheshimiwa Waziri, mradi utakuja kukaguliwa na anayekuja kukagua anaanza na mchoro, anakuja huku akikuta mambo yako tofauti,
pesa nyingi sana,
Tumelipokea Mheshimiwa Waziri, leo tutalifanyia kazi.
shida ni kwa client.
Alafu mbali ya kukagua, sisi tunakwenda kutafuta mwekezaji kule mbele kwa sharti ya miundombinu hii kwamba itakuwa imvutie yeye kuwekeza.
Sawa sawa.
Anarudi mwekezaji anapeleka jibu kwa Mheshimiwa Rais kwamba kule hakuna paddock,
Sawa sawa. Sasa hilo na sisi tumelichukua, nafikiri tutafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika ili mambo yaende vizuri, wala halina shida hilo, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kufanya kile ambacho mkandarasi na client anatakiwa kifanyike, basi hilo halina tatizo.
kuna gereza la ng'ombe. Maana hili ni gereza. Lakini sasa mnatuchelewesha.
Tutajitahidi tulifanya ndani ya ule muda unaotakiwa.
Kwa sababu kama leo, hebu angalia hii site, hakuna chochote kinachoendelea.
Na si hichi tu, kitu chochote ambacho kina involve change lazima upate mtu mwenye authority kukubali. Usichukue tu mlinzi hapa ukasema.
Hatujawahi
Hii paddock ina ukubwa gani?
Ina mita 20 kwa 35.
Tupime tuone.